Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala alislami wassunnati wa ala ittiba'i manhaji salafi lummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, popote pale unaponifuatilia hivi sasa, na kuhusia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuhakikisha kila tunalolifanya tunalifanya kwa ajili ya kutafutia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allahu ta'ala katika kipindi chetu hichi adhim chenye kuzungumzia faida mbalimbali zinazopatikana kutoka kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda ikawa kuna jambo la kheri limejificha chini ya maisha yako ya kila siku, lakini kwa sababu wewe hujui, ikawa kheri ile inakupita. Na inawezekana ikawa kuna jambo la shari ambalo linazunguka katika maisha yako ya kila siku, lakini kwa sababu wewe hujui, ikawa unaendelea kudumbukia katika jambo lile. Kwa hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye wa kututatulia matatizo haya kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika hadithi ambayo tutaishi nayo leo inakwenda kutufundisha lau kama mja atakuwa amejigundua yupo katika mazingira ya haram, yupo katika mazingira machafu, basi aelewe ya kwamba kule kunuia kwake katika moyo wake kuliwacha jambo la haram ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia ni sababu ya mafanikio yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali huenda mafanikio hayo akaanza kuyaona hapa duniani, kisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akenda akakuta mambo makubwa. Jambo ni jambo gani? Ni jambo la wewe kukwepa aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama una uwezo wa kuyafanya, na hususan ikiwa una uwezo wa kulifanya jambo. Ukiliacha jambo la madhambi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi naam, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuangusha. Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua. Hebu tuone mifano katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinatuchorea dira hiyo, ili na sisi iwe ni sababu kwetu kufanikiwa. Maisha yetu haya yamezungukwa na maovu, yamezungukwa na machafu, zinaa imekuwa ni nyepesi, waliyadhu billah, la maharamu yote yamekuwa ni mambo mepesi sana. Ukiwacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, shetani anakuvuta, nafsi inakuvuta, lakini kwa ajili ya Allah na hofu ya Allah ukaliwacha lile jambo, basi ndugu yangu Muislam, fahamu kuna mafanikio makubwa. Katika hadithi ya Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, kama anavyosimulia al-Imamu an-Nawawi katika kitabu chake Riyadhus Salihin, anasema wa an Abi al-Abbas Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Abbas anasimulia hadithi kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema fima yarwi an rabbih, katika yale mambo ambayo anasimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Mola wake. Hadith ikisemwa hivi, maana yake maneno haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, inaitwa al-hadith al-Qudsi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja anasema kuwasimulia waja wake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniambia hivi. Hadha fima yarwi an rabbih, katika maneno ambayo anayasimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake tabaraka wa Ta'ala, qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kataba alhasanati wasayiati, ameandika mambo mema na ameandika mambo mazuri. Thumma bayyana dhalik, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha hayo, ili wanaokuja kuishi duniani wasiishi kama wanyama, wasiishi kama hawana muongozo, wasiishi kama hawana aliyewaumba aliyewaleta hapa. Akawaandikia mema ni haya na mabaya ni haya. Thumma bayyana dhalik, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akayabainisha hayo. Anasema sasa, faman hamma bihasanatin, basi yoyote yule atakayeazimia katika moyo wake, akakusudia katika moyo wake kulifanya jambo jema katika yale mema aliyoyaandika Allah subhanahu wa ta'ala, falam ya'malha, kisha ikawa hakulifanya jema lile, kesho nitafunga, kesho nitafanya jambo jema, ameazimia kwa dhati kabisa, falam ya'malha, ikawa kulifanya jema lile kwa sababu ya kizuizi miongoni mwa vizuizi vya kidunia mbalimbali, basi Allah subhanahu wa ta'ala hukumu yake aliyoiandika, katabaha Allahu, atauandika wema huo Allah subhanahu wa tabaraka wa ta'ala indahu, huko kwake yeye, hasanatan kamilatan, kuwa ni jema kamili aliyolifanya mja huyu. Hii ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na fadhila hii Allah subhanahu wa ta'ala ameifungamanisha kwenye jambo la wewe kunuia mema katika moyo wako. Ukiona jambo jema usijiweke nyuma, azimia na mimi nitafanya hili. Watu wanatumia muda wao, wanatumia mali zao, usijiweke nyuma, sema na mimi insha Allah nitafanya jambo hili. Ikiwa kitatokezea kitu kikakuzuia usilifanye jambo lile, basi Allah subhanahu wa ta'ala katabaha Allahu tabaraka wa ta'ala, analiandika hilo Allah tabaraka wa ta'ala hasanatan kamilatan indahu, kwamba ni jema kamili umelifanya, haupungui ujira. Allah anaandika kana kwamba umefanya kwa sababu ya nia yako. Kisha akasema wa in hamma biha, na kama ataazimia jambo hilo jema, faamilaha, na akalitenda, Allah akamwafikisha akalitenda, katabaha Allahu, huliandika hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashara hasanatin, kuwa ni mema 10, kwa sababu leo kaazimia kisha akafanikiwa kulitenda, basi Allah anaanza kumlipa ujira lile moja alilofanya, anamlipa kwa 10 ila 700 dhifin, mpaka kufikia nyongeza ya 700. Dhif ni nyongeza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia kwa jema lake moja alilofanya, na hii inategemea na ile nia yake wakati alivyoazimia. Alijipanga kulifanya jambo la kheri, na naam, akafanya njia zote mpaka akahakikisha lile jambo linatimia. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia malipo yake ni kuanzia 10, lakini 10 sio mwisho, ila kuelekea 700 dhifin, nyongeza ya idadi ya 700, na hapo pia sio mwisho, ila adhaafin kathira, kuelekea kwenye nyongeza nyingi. Hii inategemea na uchamungu wake na ikhlasi yake wakati wa kulifanya lile jambo ambalo amelifanya. Huu ni upande wa mtu kunuia jambo jema. Iko katika mazingira mawili: akinuia hakulifanya kidhati, basi Allah anamwandikia wema mmoja. Akinuia jema na akalifanya kidhati, Allah subhanahu wa ta'ala huanza kumlipa moja kwa 10, au akampa moja hiyo kwa 700, 700, na hapo sio mwisho, ila adhaafin kathira, mpaka kufikia katika nyongeza zilizokuwa nyingi kabisa. Huo ni upande wa wema. Na upande wa mabaya, na hapa ndio kwenye maudhuu ambayo tunakusudia kuizungumza, wa in hamma bisayiatin, na kama mtu ataazimia kulifanya jambo baya, jambo la maovu. Maovu yako mengi yametuzunguka katika miji yetu. Akiazimia mtu kufanya jambo baya, falam ya'malha, kisha ikawa hakulifanya jambo lile, na kuto kulifanya ni kwamba ameacha kulifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwamba amekwisha kuweka appointment ya kufanya maovu machafu, kisha baadaye ile appointment imefeli, si kwa ajili ya Allah, ni mipango yao ya kidunia, lile jambo likafeli. Hapo mtu amekosa ujira. Ili apate ujira mbele ya Allah, falam ya'malha, ikawa lile jambo hakulifanya, akamtafakari Allah subhanahu wa ta'ala, akaona hili jambo nikilifanya linamkasirisha Allah na huenda mimi likaniporomosha katika ghadhabu za Allah, akaliwacha jambo lile. Akiwacha kwa ajili hiyo, katabaha Allahu, huandika hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, indahu, huko kwake, hasanatan kamilatan, kuwa ni jema kamili amelifanya. Wallahi anaandikiwa thawabu ikiwa ameacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislam, usije ukaiendekeza nafsi yako katika mambo haya ya haramu. Yako mengi, na inategemea mtu kwa mujibu wa maisha yake, haramu ipi ni nyepesi kuifanya. Kuna wengine haramu ya kucheza kamari kwao wao ndio nyepesi. Kuna wengine haramu ya ulevi kwao wao ndio nyepesi. Kuna wengine haramu ya kufanya khiana na kula rushwa, hiyo ni kwao ni nyepesi. Kuna wengine ni uzinifu kwao ni yategemea na mtu yupo katika mazingira gani. Wafanya biashara, khiana kwao ni haramu nyepesi sana. Watu wa maofisini huko wanachanganyika na wanawake, watu wa masokoni huko, uzinifu kwao ni mwepesi sana. Alimradi hivyo mambo yako katika jamii zetu.
Kwa hivyo mtu akiwacha kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anaandika wema kamili. Wa in hamma biha, na kama mtu ataazimia kuufanya wema ule, kuufanya ubaya ule, faamilaha, kisha akaufanya ubaya ule kwa fadhila za Allah, katabaha Allahu, basi anauandika ubaya ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sayiatan wahidatan, kuwa ni ubaya mmoja tu. Dhambi akiifanya, ametia nia kuifanya kisha akaifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaandika moja kwa moja. Lakini wema mtu akiuazimia na akaufanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaandika 1 kwa 10, 1 kwa 700, au anasema ila adhaafin kathira, mpaka kufikia katika nyongeza nyingi. Hii yote ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyapokea kutoka kwa Mola wake, manake Mwenyezi Mungu ndiyo amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie waja wangu mimi niko hivi, mema nimeyaandika mimi na mabaya nimeyaandika mimi. Nataka mja wangu asafishe moyo wake katika haya mambo. Akiazimia kulifanya jambo jema, kisha kukawa kuna kizuizi cha kidunia kikamzuia asilifanye jema lile, basi sipotezi ile nia yake, Allah haipotezi, atamlipa wema mmoja kamili hata kama hakufanya, kwa sababu ya nia yake. Na kama mtu ataazimia kufanya jambo la uovu, jambo la haramu katika mambo aliyoharamisha Allah, kisha ikawa hakulifanya, lakini kuto kulifanya kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema tena, si kwamba mtu ameshindwa kulifanya kwa sababu appointment imefeli, ile mipango yao walioipanga imefeli, lile jambo likashindikana kufanyika, kisha wakasema alhamdulillah, tushaandikiwa wema mmoja huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini wameandikiwa wema? Kwa sababu lile la dhambi la haramu waliloliandaa kulifanya halikufanyika. Hapana, wema hauandikwi kwa sampuli hiyo. Wema utaandikwa mtu asipolifanya jambo la haramu aliloliazimia kwa sababu ya hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndo anaandikiwa wema mmoja kamili. Na upande wa pili, akitia nia ya jambo jema na akafanikia kulifanya jambo jema lile, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia jema 1 kwa 10 au 700 au nyongeza isiyokuwa na mpaka, kwa kutegemea na ile nia yake na juhudi na mipango aliyoipanga katika kuliendea jambo jema lile. Lakini pia akitia nia jambo baya halafu akafanikiwa kulifanya jambo lile kwa msaada wa sheitan, basi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile hapendi waja wake wakutane na yeye wakiwa wamejaa madhambi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia jema moja. Tanbihi ambayo wanahitaji wanaovyoni katika vitabu, haya madhambi hata kama mtu anaandikiwa moja, lakini madhambi yana uzito kwa kutofautiana. Inawezekana ikawa mtu kaandikiwa moja tu hilo baya, lakini ule uzito wa dhambi ile na namna alivyokuwa anaifanya. Wakati mwingine mtu anaifanya ile dhambi hali ya kuwa anajua. Kuna tofauti baina ya kufanya dhambi mtu ambaye hajui na mtu ambaye anajua. Huyu anayejua huyu anaweza akaandikiwa moja, lakini hiyo moja yake ni nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwekwa katika mizani ya mema yake na maovu yake, itapeleka chini maovu na mema yatakuja juu, kwa sababu alikuwa anafanya hali ya kuwa anajua. Na mwingine alikuwa anafanya kwa kiburi, hali ya kuwa anacheka. Na mtu anayefanya madhambi ya Allah subhanahu wa ta'ala intihakan, kwa kuvunja kabisa kabisa, kwa jeuri na ubabe kabisa, na anatumia mali nyingi katika kuchafua dunia na kuchafua ulimwengu. Basi hawa wataandikiwa moja kweli, lakini moja hiyo inaweza ikawa ni nzito. Moja ya uzinifu ni tofauti na ibada nyingine. Mtu anaweza akafanya ibada ndogo akaandikiwa 10 ujira wake, lakini akaja akaufanya uzinifu na mke wa jirani yake. Dhibiti. Atoa huu mfano ili uelewe, inawezekana ikawa dhambi moja, lakini hiyo moja yenyewe ni nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya ahadith anasema kwamba la an yazniya rajulun bi'asharati niswatin ahwanu alayhi au aisaru alayhi min an yazniya bihalilati jari. Mtu kuzini na wanawake 10 wa mbali ni jambo jepesi hilo kwake yeye mbele ya Allah kulikoni kuzini na mke mmoja wa jirani yake. Angalia dhambi ya uzinifu, yule mmoja katoka kenda kazini na wanawake 10, huyu wa pili Amekuja kufanya zinaa na mwanamke mmoja tu, lakini wa jirani yake. Basi dhambi ya huyu aliyezini na mke wa jirani yake, huyu dhambi yake ni nzito mbele ya Allah kuliko huyu alofanya zinaa 10. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu kuzini na wanawake 10 ni nyepesi kuliko kuzini na mke wa jirani yake. Hivyo hivyo akasema Mtume, mtu kuiba kwenye nyumba 10 nyinginezo ni jambo jepesi kuliko kuiba kwenye nyumba ya jirani yake ambaye anapakana naye katika makaazi ya nyumba. Kwa hivyo huu mfano ukiuelewa utafahamu ya kwamba kumbe hilo jambo moja mtu anaweza akaandikiwa, lakini likawa zito kuyapita mengine. Kwa hivyo kama ana mambo mema madogo madogo, mengi mengi tu, lakini madogo madogo yameandikwa andikwa, linaweza jambo lake moja tu la haram likaporomosha mema yake milioni 1 kwa sababu ya namna alivyolifanya jambo lile na namna ambavyo mazingira yalikuwa katika jambo lile. Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo itatufungulia mazungumzo yetu ya kikao kinachofuatia insha Allahu Taala. Tuje tumuone Mtume sallam akitupigia mfano wa watu ambao waliyawacha madhambi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira mazito. Binadamu wa kawaida kuacha haram kwenye mazingira hayo inakuwa ni tabu sana, lakini watu walimuogopa Allah na wakayawacha kwa ajili ya Allah. Leo imekuwa mpaka dunia itakwisha tunawataja kwa mazuri kwa sababu waliyawacha ya haramu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka dunia itakwisha tukiwasoma katika vitabu tunawasoma vizuri na wametajwa katika vinywa vitukufu, kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah leo katika kikao chetu tutastopia hapa, naktafi bihadha alqadar. Tukija katika kikao kinachofuatia tutakuja kuondokea mifano aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake, huenda ikatutia moyo, huenda ikatupa nguvu na sisi tukaweza kuyaacha mambo ya haramu, tukaona kwamba dunia ni mapito tu, ladha ndogo ya duniani ya jambo la haramu ambalo unataka kulifanya itakwisha tu baada ya wewe kulimaliza jambo lile, kama ni uzinifu, kama ni wizi, kama ni kula riba, kama ni kula rushwa, kama ni kufanya khiana, jambo la haramu yote itakwisha baada ya kukatika pumzi ya kidunia. Na inawezekana usilimalize hilo jambo, pumzi zikakatika pale pale. Kuna utamu gani wa kuliendea jambo la haramu? Sasa haya yanataka nguvu ya kiimani na mifano ya wazi ambayo yameelezwa katika sheria ili yatusaidie sisi katika kuvuka katika balaa hili, na sio kuvuka katika balaa la kutenda madhambi tu, bali kuingia katika upande wa kuandikiwa wema, kuandikiwa thawabu kwa kuliwacha lile jambo la haramu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, ikiwa mtayawacha yale madhambi makubwa ambayo mliokatazwa, madhambi mumekatazwa mukayawacha kwa ajili ya Allah, nukaffir ankum sayiatikum, faida yake ya kwanza tutakusameheni madhambi yenu madogo madogo. Faida ya pili, wanudkhilkum mudkhalan karima, tutakuingizeni katika pepo muingizo wenye ikramu, wenye heshima ya hali ya juu. Nani hao? Waliojiepusha na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Allah subhanahu wa ta'ala atawafanyia wepesi wa kuingia peponi. Hayo tutakuja kuyaona katika kipindi chetu kinachofuatia kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.